Pale. Siku hizo wameweka bound pale kwamba uwezo kukatisha. Zamani ilipokuwa kwa wazi, kuna wengine kwa sababu ile msongamano anaamua aingie pale ndani apite, hapo ambayo jambo lilikuwa likipelekea tawafu haisii, kwa sababu tawafu inatakiwa iwe nje ya Al-Kaaba, ndani ya msikiti. Hiyo ndio sharti yake. Wale viongozi watawaelekeza waendao. Na kwenye ibada ya hija, kitu kizuri kwa muongozo na ushauri, kadri utakapokwenda wanatakiwa wewe usikilize viongozi wa pale, viongozi wa, kwa sababu wale washaenda mara mbili, mara tatu, wengine mara tano, mara 10, wana experience ile ibada, watakuwa usikilize pale. Mambo ya vyeo vyeo, mambo ya kuwa, maana kule kuna wasomi wa kidini unaenda nao, kuna wasomi wa kidunia unaenda nao, kuna wasomi namna mbalimbali. Lakini tukifika pale, uzuri ni kuwasikiza wale viongozi, ile mambo ya usomi wako na nini yote wanatoka kuweke pembeni, kwa sababu pale ni matendo. Ukienda kidogo tu tofauti, na ndio maana tukatakiwa, tunaambiwa kwamba kule unaenda kufanya taasili li maana almusawa, kusimika ile misingi ya usawa. Kadri utakavyokuwa wewe una elimu kubwa, utatufu na mtu ambaye hana hata elimu hata chembe. Kadri utakavyokuwa wewe una cheo kikubwa, utatufu na mtu ambaye hatajulikani kamwe. Kwa maana kwamba watu wote wako sawasia ka asnanil misht, wako sawa sawa kama ncha ya shanuo. Kwa hiyo tujitahidini tunapokwenda, wale waliojaliwa wafate maelekezo ya wale viongozi, kwa sababu kule hakuna jambo la cheo au ilmu yako, kule ni samu wa taa. Ayakuna albaytu ala yasari taif, ile kutufu kwake nyumba tunaijalia inakuwa kushoto. Kwa mfano hapa ikiwa ndo Alkaaba, basi unatakuwa unatufu mkono wako wa kushoto uwe huku. Ikiwa umezunguruka mkono wako wa kulia ndo ukaiweka Alkaaba, unatufu namna hiyo, haifai. Na mara nyingine hupatikana namna hiyo, wale wageni wageni labda kujisahau, anaonekana sasa najiona kwamba mbona kwenda tofauti na wenzangu, anashtuka anarudi. Ndio inatakiwa kwamba ile nyumba uiweke upande wa kushoto, unatufu namna hii saba ashwati, raundi saba. Hiyo ni katika sharti ya kutufu. Ayakuna tawafu saba ashwat, zikiwa chache hazikubaliki, ni saba. Umejua hekima ya kuwa saba au haujui, hiyo sio shughuli yako. Mtume sio anataka tutufu mara saba, kwa sababu tawafu ni katika daurani ya maumbile ya Mwenyezi Mungu. Vitu vyote duniani vinazunguruka katika maumbile ya Mwenyezi Mungu, vitu vyote vinazunguka. Ukiangalia sayari, ukiangalia mbingu, ukiangalia ardhi, zote zina, lakini zina mwenendo wake wenyewe wa alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ukatakiwa utufu kwa kuzunguka Kaaba mara saba. Wa yabda bil hajar aswad wa yakhtimuhu bihi, yani anaanza pale hajar aswad na anamalizia hapo hajar aswad. Kule ukienda kuna alama maalum kwamba hajar aswad nyingine ulioni kwa ile zahma ya watu, lakini kuna alama maalum inajalia unajua kwamba hapa ni hajarul aswad. Ayakuna ayuwali baina al-ashwat, zile raundi azifululize, azifuatanishe, asipambanue kati ya moja na nyingine, ila li dharura. Kama kuna dharura imetokea atapambanua. Kwa mfano umechangua na udhu, basi utaondoka kwenda kutia udhu, kisha ukirudi unaendelea na pale ulipokuwa umeachia hesabu ile. Kama ulikuwa umeishia ya tatu ndio ulioikamilisha, umeanza ya nne ikawa nusu, unaanza ile ile ya nne mpaka uimalize. Hiyo ndio masharti ya tawafu kuswihi. Hiyo ndio masharti ya tawafu kuswihi. Kuna suna nyingi sana ndani ya ibada ya tawafu ambayo maelezo yake mara nyingi sana wanayapata wale watu wanaoenda kufanya training. Hapo kuanaeleza sina za juu juu uwezo ukayapata vizuri, kwa sababu hatuna hata ile ihramu ya kufanya mfano. Kuna suna ya kwanza, kuna ile aramal, kuwa mtu ana kwenda matiti kidogo, lakini hii ni kwa wanaume tu, sio wanawake. Yaani kidogo unaongeza spidi kwa hatua ndogo ndogo. Na wenyewe wanasema hii ni sunna zaidi katika tawaful qudum, sio zile tawafu nyingine, zile tawafu ya qudum. Kwa sababu Mtume alipoingia Maka, wale watu walisema, bwana, wamekuja wanyonge wanyonge hawa, hawana nini yote, tutawapiga tu, tukitaka tutawatoa.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata wahi, akaamrisha kwamba ile ulipokuja wakati wanatufu tu, Maulama wengine wanasema tawafu yote ya kwanza utakayoanza, hata ikiwa ifadha ndio ya kwanza, hata ikiwa umra ndio ya kwanza, tawafu umra, basi utakaofanya hivyo utembee kidogo kwa kasi, kama una trot kidogo kidogo, kwa hatua ndogo ndogo, ili kuonyesha ile nishati na nguvu. Kwa hiyo wale walipoona mbona wale mliosema dhaifu namna ile wako fiti bwana, na trot bwana, maana mazoezi ni ishara ya nguvu. Na mabega yao zile shoulder wakafungua, ndio asili ya kufanya nini? Ittiba. Suna ya pili hapa ni kufanya ittiba. Ittiba maana yake kufungua bega moja, au kwa lugha ya kwetu kuvaa rubega. Yaani sasa kishafika tamio unakuwa unachukua ile ridaa yako ile, unaweza unaitupia huku, inakuwa bega liko wazi hapo. Ni sunna kufanya hivyo. Kama mtu ametufu amefunika, hapati chochote, hamna yote linaharibika, kwa sababu ni mambo ya sunna. Ilikuwa falsafa yake ni kuwaonyesha wale maadui kwamba watu wana nguvu, kwa sababu sehemu ya shoulder ni sehemu ambayo inaovimba vimba, inaonyesha kwamba huyu mtu nini, ana msuli na ana nguvu. Hiyo ni suna ya pili. Suna ya tatu, taqbilu hajar aswad, ikiwa imewezekana, kushumu au kubusu jiwe jeusi ikiwa imefanyaje, imewezekana. Kama haijawezekana, basi kuna utaratibu unawekwa, wa ila iktafa bilamsihi, kwa kugusa tu, au ikiwa imeshindikana ishara tu, basi unafanya namna hiyo, lakini usifanye kishindo ili uende kwa sababu katika mambo ambayo ni haramu tunaambiwa katika adabu za kutekeleza hija kumuudhi mtu. Kwa sababu katika mambo ya adabu kwamba ndio anasimamia msingi wenyewe ule wa hija. Kumuudhi mtu katika hija ni jambo ambalo la kimsingi sana, usifanye. Ukifanya hija yako linaharibika kwa sababu ni muharrama. Kwa hiyo kama imeshindikana zile njia zilizoelezwa kisheria, basi usifanye ugumu na kishindo, lazima mimi niende kwa sababu Mungu amekujalia mwili wako na nguvu, bounce kidogo. Usifanye na zitumie zile nguvu katika kheri na sio katika shari. Suna nne, kusema bismillah wallahu akbar Allahumma imanan bika wa tasdiqan bikitabika wa wafaa biahdika wa tibaa li sunnati nabika sallallahu alayhi wasallam inda badi shawt al-awwal. Kusema maneno haya wakati tunapoanza ile raundi ya kwanza. Kwa wale wanaokwenda, viongozi wao huwa wanaandikia au huwa wanasemesha dua kama hii katika shautul awwal, na ndio sababu ukaona kuna baadhi ya vitabu vimewekwa hii dua ya raundi ya kwanza, dua ya raundi ya pili, dua ya raundi ya, kwa sababu imepatikana asli ya sunna kuanzisha dua katika raundi nini, raundi ya kwanza. Sunna tano, addu'a athna tawaf, dua katikati ya kuendelea na tawaf, wa huwa ghairu muhaddad, hakuna dua maalum wala muayyan wala luaini kwamba hapa sasa ndo tufanye, bali yadu kullu taif bima yaftahu Allahu alayhi qalbahu, ataomba mwenye kutufu kwa ile ambacho Mwenyezi Mungu amemfungulia. Hakuna dua maalum kama inavyokuwa inafahamika kwa watu, kama hujasoma hii dua bwana, tawafu yako haiko sawa. Hii ni makosa. Maulama wote kudama na almuasirin kwamba hakuna dua maalum, basi unatakiwa ulete dua, usio unapita hivi kama bubu vile, kama vile una haja wakati umekwenda una haja zako chungu mzima. Kwa hiyo pale ujitahidi ufanyeje, umwelekee Mwenyezi Mungu kwa kuomba dua mbalimbali. Kutokana na wakati hatuwezi kuendelea. Mwenyezi Mungu atuwafikia inshallah. Wiki ijayo tutamalizia nguzo yetu ya tatu kwa kuzitaja hizi suna chache na adabu zake kama kupata mazingatio. Kisha tutamalizia hizi nguzo zetu tatu na kuieleza hija kiujumla pap. Basi tunakuwa tena tunamwomba Mwenyezi Mungu wiki ijayo tukiendelea, alhamdulillah, sababu hapo tena itakuwa harakati harakati za kusafiri zimeanza, mara tunataka tukawaidhi watu tuwatolee maelekezo, inaweza ikawa kidogo darsa likasita, lakini madam wiki hizi tupo, inshallah tutaendelea. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, tuwe miongoni ambao tunaungana na wenzetu katika ibada kama hii kwa kusikiliza. Sasa ndio tunavyofundishwa kisheria kwamba ila mtakum mithlahum bas tashabbahu bilkirami fa inna tashabbuha bilkirami falahu, katika baadhi ya ni salah. Kama wewe haupo mfano wa watu fulani wema, basi jifananize na hao wema, na yeye utakuwa mfano kama wewe. Kwani kujifananiza na watu wema ni katika kufaulu, kujifananiza katika watu wema ni katika kufanikiwa. Kwa hiyo na sisi Allah sote atuwajalie wale wasioenda, Mungu awajalie waende, na waloenda mara moja Mungu awajalie mara pili, mara pili, kwa namna ile ambayo wamesikiliza ule, wameitikia ile adhana yao. Kwenye kujibu adhana, hapo ndo kuna taufiki. Alipokuwa akiadhini Nabiullah Ibrahim, inategemea ile ruhi yako imesikiza mara ngapi, basi Mungu atakuwafikia. Na tukienda huko inshallah iwe ni sababu ya kufaulu, sio sababu tu kama tumeenda kutembea tumeenjoy. Ingawa katika moja na falsafa tutaka tujifunze ni safari, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia tusafiri kwa ibada hii. Katika safari kuna masomo mengi sana, ingawa sisi Waislamu kwenye swala la kusafiri, maana yake nakusudia mambo ya utalii, ile tourist, kwamba katika sisi Waislamu tuko nyuma sana, wakati ndio jambo letu sisi la kusafiri kusoma mazingira, lakini wameishika wale wasiokuwa Waislamu, wamefanya biashara na hali kubwa, wakati sisi ndio jambo letu. Sababu Mwenyezi Mungu qul siru fil ard wanzuru kaifa kana qabla min qablihim wanzuru kaifa kanu mujrimin. Yani wataka Mwenyezi Mungu twende tu observe katika ile safari yetu. Jambo la kusafiri sio jambo la wazungu wala la, ni jambo la Waislamu wenyewe. Mwenyezi Mungu kawapa amri ya kusafiri, wasafiri. Kila ukipata wepesi wa likizo safiri, ili uangalie mazingira na usome. Lakini katika kusafiri kwako isiwe tu mjadala wa rest tu, pia unapata mazingatio, watu wanaishi vipi, Mungu kaumbaje hivi na hivi. Mwenyezi Mungu ajalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad nabiyil wa alihi wasallam. Alhamdulillah.